Leo tumesaini mkataba mkubwa sana wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 ambao utatumika katika kununua mashine ya kisasa kabisa ya maabara aina ya LCMSMS. Na mkataba huu wa kununua mashine hii mpya umesainiwa kati ya Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu katika Ukanda wa Tropic TPRI na kampuni ya Advant Gauge ya Jumuiya za Kiarabu ya maana ya United Arab Emirates, ambapo tutaweza kupata hii mashine kwa ajili ya maabara zetu. Mashine hii ni ya kisasa kabisa na ina uwezo mkubwa katika uchambuzi wa viuatilifu kwa maana ya pesticide analysis, na hasa kufanya uchambuzi wa masalia ya viuatilifu katika mazao. Mazao ambayo tumeyaweka katika kiwango cha juu zaidi ni yale ya jamii za mboga mboga na matunda, lakini pia na mazao mengine, na yanaweza pia ikachambua masalia katika mazingira kwa maana ya kwenye maji na vitu vinavyofanana na hivyo. Mashine hii, majibu yatokanayo na mashine hii ni ya hali ya juu sana, kwa sababu uwezo wa mashine hii katika kupima, ina uwezo wa kupima katika kiwango ambacho hata masalia kama yako kwenye parts per billion inaweza ikatambua kwa maana ya kudetect, na hivyo kusaidia sana katika kuhakikisha kwamba mazao yanayotoka Tanzania kwenda kwenye masoko yatakuwa yanakubalika, kwa maana yatakuwa yanakidhi viwango vile ambavyo vimewekwa na European Union kwenye masoko kwa kufuata viwango vya WTO na vile vya FAO. Kwa maana hiyo tunaishukuru sana serikali na hasa hazina kwa kukubali kwamba tuweze kupata fedha hiyo ili kununua hizo mashine na hivyo kujenga uwezo kwa maana ya capacity building kwa taasisi ya TPRI kuendelea kufanya kazi zake kwa ufanisi, kupima na kuhakiki sio viuatilifu tu bali hata mabakia ya viuatilifu katika mazao, na hivyo kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko na bidhaa zetu zikubaliwe kitaifa na kimataifa, na hivyo kuimarisha uchumi wa Tanzania hasa ule unaotokana na kilimo.
Naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi yetu ya TPRI kuimarisha uwezo wetu wa maabara, na sasa tumesainiwa mkataba wa kununua kifaa kipya cha LC-MS-MS. Hiki kifaa ni kifaa muhimu sana katika kuhakiki mabaki ya viuatilifu katika levels ndogo kabisa. Kwa hiyo tutakuwa na faida ya kuweza kuchambua mabaki ya viuatilifu kwenye mazao mbalimbali yanayosafirishwa nje na ndani ya nchi ili kuweza kufacilitate trade. Kwa hiyo kwa kupata hiki kifaa kipya na ambacho tunakiombea kije mapema kwa sababu uhitaji ni mkubwa, tutakuwa na uwezo sasa wa kutoa majibu ambayo yanakubalika kimataifa, ambayo sasa itasaidia biashara kuweza kufanyika bila shida yoyote. Kwa sisi tunaishukuru sana taasisi ya TPRI na serikali kwa ujumla kwa kuliona hili. Imekuwa ni kilio chetu cha muda mrefu kupata hivi vifaa, na pamoja na kwamba wanatuletea kifaa kipya cha LC-MS-MS, lakini tunaishukuru pia TPRI kwa kuendelea kutusupport na hivi vifaa vingine kama ambavyo mnaweza kuviona na kusikia. Tuna vifaa vya GC, HPLC, MPAES ambavyo ni vifaa vipya kabisa vinavyotusaidia kuendelea kuhakiki viuatilifu pamoja na mabaki ya viuatilifu katika vyakula pamoja na mazingira. Wakulima, wafanyabiashara, jambo la kutegemea ni kwamba watauza mazao yao nje ya nchi hii na watapata pesa na nchi itakuza uchumi, kwa kuwa yakipelekwa yakiwa yamechambuliwa katika maabara hii ambayo tunategemea kuifanyia ithibati, yatakubalika kimataifa kwa sababu yatakuwa yanafanywa na vifaa ambavyo ni vifaa ambavyo ni vya juu zaidi.
Lakini pia na maabara itakuwa tayari imeshapewa ithibati. Kwa hiyo wananchi wawe na matumaini, wananchi wawe na uhakika kwamba maabara yao inaenda kufanya kazi ambazo ni za hakika zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wote ambao wamekuwa wakisafirisha bidhaa nje ya nchi vinavyohitaji uhakiki wa mabaki ya viuatilifu kuitumia maabara hii ili waweze kunufaika na uwepo wa maabara hii ambayo kwa nchi hii ndiyo yenye jukumu la kujishughulisha na masuala ya viuatilifu.